Wapenzi wa Bongo Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel ya mpendwa ya Original East Media. Ni yule yule Excited Sera ambaye mnaweza mkamsupport kabla ya kusikiza hii story kwa kuhit subscribe button na notification bell. Story ya pili kubwa leo ambayo tuko nao ni ya mwanadada Shamim Masha na mumewe kule gerezani. Kwa wale ambao hamjui huyu Shamim Masha, tunajua kabisa kwamba ni alikuwa blogger mkubwa sana sana Tanzania wa 2020 fashion, na alikuwa ni mwanadada ambaye yuko kwenye mitindo sana, alikuwa na trendi sana, alikuwa na vitu vingi, yani ma event kibao ya wanawake. Alikuwa ni mtu mdada wa mjini, alikuwa na duka na, ni mtu alikuwa na trendi sana, na kama mnakumbuka alianzisha Kibubu Challenge, ambayo hiyo Kibubu Challenge iliweza kutrendi sana. Watu wengi wakawa wanauliza inakuwaje huyu mwanadada anasema yeye anaweza akasevu 300,000 per day. Kwa hiyo akawa anawaambia watu jaribu kusevu, akaonyesha mapesa 300,000 per day. Na kama mnakumbuka mwanadada Mange Kimambi aliweza kumexpose sana tu, na akaweza kusema kwamba huyu Shamim Mwasha mumewe anauza unga. Na kama mnakumbuka vizuri mwanadada Mange Kimambi alivyokuja Tanzania, mapolisi waliweza kumkamata na wakamweka ndani kama siku moja, na nadhani chanzo cha kumweka ndani ilikuwa ni kwa sababu Mange alishawa expose kwamba wanauza unga, na nakumbuka hiyo sakata ilikuwa kubwa sana mpaka Mange Kimambi aliweza kutolewa bastola pale Dar Free Market akiwa na mtoto mdogo sana. By that time mtoto wake yule wa pili Kienu alikuwa nadhani ana mwaka ama kama Kenzo, kama sikumbuki vizuri hiyo story, lakini kwa hiyo hawa watu walikuwa wanatamba sana mjini na waliweza kufanya vitu vingi sana. Ulikuwa ukiweza ukiwagusa tu wao basi wanakufanyizia, lakini mwisho wa siku ule udada wa mjini na kila kitu uliishia gerezani na wakaacha watoto wadogo sana, kwa sababu huyu mtoto mwingine mdogo hata mwaka alikuwa hajafika. Lakini habari zilizotufikia, kwa nini leo tunamuongelea, ni kwamba tumeambiwa kwamba rafiki wake wa karibu, unajua ile kuthamini marafiki kuliko ndugu. Sasa kipindi na pesa wamehamia kwenye magorofa, anaendesha marenji, magari ya kifahari sana, aliweza kuamini marafiki zaidi kuliko ndugu. Kwa hiyo siku amekamatwa yeye, aliweza kukabidhi watoto wake kwa rafiki yake wa karibu anaitwa Monica. Sasa unachoambiwa ni kwamba yule Monica aliachiwa pesa nyingi sana na hawa wakina Shamimu ambao wanauza unga, na baada ya kuachia hizo pesa aliweza kuwa anaenda kuwatembelea gerezani ndani ya miezi 6 tu, na tangu hapo hakukanyaga tena gerezani, na anadai kwamba hizo pesa zimeisha. Kwa hiyo wale watoto sasa hivi tunaambiwa kwamba wanateseka sana kwa sababu Shamimu hakuinvest kwa ndugu zake na mume wa Shamimu hawakuinvest kwa ndugu zao. Sasa marafiki ambao walikuwa karibu nao hata wakiwepo kama kina Flaviana Matata na nani, hawajawahi kwenda kuwaona watoto wa Shamimu. Yaani ni marafiki waliokuwa karibu sana, kama mtu kama Flaviana Matata alikuwa kila siku yuko karibu na Shamimu, lakini tangu amewekwa ndani unaambiwa kwamba Flaviana ana mwaka sasa hivi hajui watoto wa Shamimu wanakula nini, wanakunywa nini. Na kibaya zaidi kinachotuuma ni kwamba huyu mdada ambaye ameachiwa watoto anasema pesa zimemwishia, kwa hiyo watoto wanateseka, yaani watoto wanateseka. Na kina Shamimu wamekaa ndani sasa hivi nadhani kama sikosei ni miaka 3 ama nini. Sasa imagine kwamba mtoto uliomwacha hajafikisha hata mwaka, sasa hivi ana miaka karibu 4. That means hakumbuki sura ya babake wala mama yake. It's really sad story, na hivyo tufikia tukasema lazima tuiongelee. Unajua, pamoja na kwamba kina Shamimu na mmeo walikuwa ni watu wa mjini sana, ni watu waliovuma sana, lakini kuna watu walikuwa wanawachukulia kama ni watu ambao unajifunza kitu from them. Sasa it is very very sad kuona kwamba watoto wao wanateseka au kuna wazazi wao wanateseka huko gerezani. Of course tumeambiwa kwamba kesi ya kina Shamimu itasikilizwa tarehe 30 mwezi huu wa 3. Kwa hiyo hiyo tarehe ikifika, tunaomba at least serikali iweze kuwafikiria, at least imwachie mmoja wa wazazi ili aje ahangaike na watoto, kwa sababu Shamimu ni mtu fulani mchakalikaji sana, anakuaga kwenye mishe kibao mjini. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba akitoka basi atasurvive na watoto wake wataishi vizuri. Na tukumbuke kwamba mama hata akiwa maskini, hata akiuza mandazi mtaani, atahakikisha watoto wamekula. So tuombe Mungu, na kama kuna mbunge ambaye anasikiliza huu umbea sasa hivi, basi aweze kuweka petition huko atakapoenda kwenye kesi hiyo tarehe 30, waombe kati ya wazazi wote wawili mmoja aachiwe kwa ajili ya watoto, kwa sababu watoto wana hali mbaya. Na Original East Media ikisema wana hali mbaya, basi ni kweli wana hali mbaya. Mpaka wakati mwingine, sisi ni Original East Media. Please, please, please share video zetu kwenye magrupu yenu ya WhatsApp, kwa kila sehemu, na usisahau ku hit subscribe button na notification bell, na ubaki hapa hapa kwa maombea kama yote. Bye bye, tuna sign out.